Kuwemo nyumbani mwake. Amen. Ni kwa neema tu. Amina. Yes, ni kwa neema. Amen. Basi jioni ya leo tutakwenda kushirikishana maneno ya Mungu na somo letu siku ya leo ni kubadilishwa. Amen. Kubadilishwa kutoka kwenye tabia zetu za asili. Amina. Yes. Kubadilishwa. Amen. Kubadilishwa kutoka kwenye mawazo yetu, asili yetu, mienendo yetu, kutoka kuwa watenda dhambi na kuwa watakatifu wa Bwana. Amina. Kutoka kuwa watenda dhambi na kuwa nani? Watakatifu wa Bwana. Amen. Yesu wetu anabadilisha. Unapokutana na Kristo ni lazima ubadilishwe. Amina. Kwa hiyo tusitumie matendo ya watu ya nyuma au usitumie maisha ya mtu ya nyuma kumhukumu kwa leo yake. Amen. Usitumie tabia zake za nyuma kumhukumu mtu kwa maisha yake ya sasa. Yamkini kweli alikuwa na tabia mbaya, yamkini kweli alikuwa anatenda mabaya, lakini amekutana na Kristo anayebadilisha. Amekutana na Yesu anayebadilisha. Amemtoa huko alikokuwa, amemtoa kwenye majina yake ya mwanzo na amempatia jina jipya. Amen. Amen. Twende tukasome kitabu chetu cha siku ya leo, Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Amina. Nitasoma. Neno la Bwana linasema, lakini Sauli alizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa akakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Amina. Sauli alikuwa ni muuaji. Sauli aliwaua watakatifu wa Bwana. Sauli aliwatesa watakatifu wa Bwana. Sauli aliwafunga watakatifu wa Bwana. Amen. Lakini anakutana na Kristo pindi anapokwenda Dameski ili kuwakamata na kuwarejesha Yerusalemu, kuendelea kufanya nini? Kuwatesa. Lakini alipokutana na Kristo, Mungu alimbadilisha. Amina. Mungu alimbadilisha kutoka kuwa muuaji na kuwa mtakatifu wa Bwana, kutoka kuwa muuaji na kuwa kuhani wa Bwana, kutoka kuwa muuaji na kuwa chombo kiteule cha Bwana. Amina. Haijalishi hata sisi tumetenda nini huko nyuma, haijalishi mtu alikuwa anatenda mabaya kiasi gani, haijalishi alikuwa na tabia mbaya kiasi gani, maadamu akikutana na Kristo aliye hai, Mungu abadilishaye, ana uwezo wa kubadilika. Amina. Ana uwezo wa kubadilika. Hawi yeye tena yule uliyemfahamu huko nyuma, bali anakuwa ni mwingine aliyekutana na Yesu. Sauli alipokutana na Kristo hakuwa Sauli tena, hakuwa muuaji tena, bali Bwana alimbadilisha kutoka kuwa Sauli akawa Paulo, kutoka kuwa mtesi wa watakatifu, kutoka kuwa muuaji, hatimaye akawa masihi wa Bwana, hatimaye akawa chombo kiteule cha Bwana. Amen. Kwa hiyo tusitumie matendo ya watu ya nyuma. Amina. Mtu asikuhukumu kwa juzi yako.
Yamkini kweli ulikuwa unatenda dhambi, yamkini kweli umeua watu wengi, yamkini kweli umeharibu ndoa za watu, yamkini kweli umeharibu watoto wa watu, lakini wewe sio yule, wewe ni mwingine. Umekutana na Kristo, umebadilishwa. Kwa hiyo mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako, mwambie adui yako, mimi sio Sauli tena, mimi siye yule uliyenifahamu juzi, mimi siye yule tuliyekutana majuzi, mimi ni mtu mwingine. Ni sawa tulikutana baa, ni sawa nilikuwa mlevi, ni sawa nimetembea na waume za watu, lakini nimekutana na Kristo, nimekutana na Bwana. Bwana amenibadilisha, mimi siye yule, mimi ni mwingine. Mwambie mimi sio Sauli, mimi ni Paulo. Amen. Yes, kama alikujua huko nyuma ulikuwa na tabia fulani, ulikuwa kabla hujamjua Bwana, ilikuwa ni kabla haujaokoka. Neema ya kubadilishwa ilikuwa haijaingia ndani yako, lakini leo Mungu amekubadilisha. Neno la Bwana linasema, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Kwa nini tuishi kwa jana wakati Bwana ameachilia neema yake? Mungu ana uwezo wa kutubadilisha. Kwa hiyo hata kama haujabadilika, neema bado ipo, mlango bado upo, Kristo bado yupo. Una uwezo wa kugeuka na kumwambia Bwana, ninaomba unigeuze sasa, ninaomba unibadilishe sasa. Nimechoka kuitwa majina mabaya, nimechoka kusemwa vibaya yanayotamkwa juu yangu. Baba, ninakataa, Baba, ninakataa, mimi sio muuaji tena. Bwana, naomba unibadilishe, nipe jina jipya kama ulivyombadilisha Sauli. Bwana nibadilishe, Bwana nibadilishe. Bwana atakusikia. Amina, amina. Unakuta mtu mmefahamiana mkiwa chuoni, mmefahamiana mkiwa sekondari. Amen. Huko kote zilikuwa akili za kitoto jamani, zilikuwa ni za utu uzima. Leo hii mmekutana tayari, una familia, una ndoa yako, umeoa na umeokoka. Enzi hizo ulikuwa hujaokoka, ulikuwa hujamjua Bwana, lakini sasa umemjua. Kwa hiyo wewe sio wajuzi tena, wewe ni mtu mwingine. Mungu amekubadilisha. Kwa hiyo watu wasikuhukumu kwa jana yako, watu wasikuhukumu kwa matendo yako ya nyuma. Wanakujua kwa tabia zako za zamani, lakini hawakujui kwa tabia yako ya leo baada ya kukutana na Kristo. Kuna watu walimjua kama Sauli walipokutana naye akiwa anatenda mabaya. Kuna watu walimjua kama muuaji walivyokutana naye akiwa anatenda hayo. Lakini kuna watu walimtambua kama Paulo alipokuwa akizunguka kuihubiri Injili ya Bwana. Amen. Nami natamka jioni ya leo, waliokufahamu kama Sauli leo watakujua kama Paulo, leo watakujua kama chombo kitakatifu cha Bwana. Amen. Amina. Amen. Lakini katika kupitia mchakato wa kubadilishwa, tunaona Sauli alikuwa ni muuaji. Amen. Ukisoma Matendo 9 mstari wa 14, amina. Matendo 9 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, tuanze na wa 13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi. Amen. Amesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Mstari wa 14 anasema, hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu na makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule changu, alichukue jina langu mbele ya mataifa. Amina. Huyu ni chombo changu kiteule. Ni kweli umesikia mengi, Anania, umesikia habari nyingi kuhusu Sauli, lakini kwangu sio muuaji, kwangu sio mtenda mabaya, kwangu ni chombo changu kiteule, alichukue jina langu kuihubiri injili yangu. Amen. Angekuwa ni mtu mwingine angekataa kama alivyokataa Anania, lakini Bwana anamwambia, wewe umuonavyo sivyo mimi ninavyomuona. Wanavyokutazama wewe sivyo Bwana anavyokutazama. Unavyonitazama mimi sivyo Bwana anavyonitazama. Hata kama tulikutana sehemu mbaya kiasi gani, Bwana amenitoa huko, Bwana amekutoa huko. Yamkini ulikuwa unalala vilabuni, yamkini ulikuwa unashinda baa, lakini Bwana amekubadilisha, lakini Bwana amekutoa. Leo unashinda hemani mwa Bwana, leo unashinda hekaluni mwa Bwana. Wewe sio Sauli yule, wewe ni Paulo, wewe ni Paulo. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe sio Sauli, wewe sio mtenda mabaya, wewe ni masihi wa Bwana. Umtangaze Kristo, umtangaze Kristo, ulibebe jina la Bwana. Waambie watu, ninaye Yesu, nimekutana naye, yeye anayebadilisha amenibadilisha, yeye anayegeuza amenitoa huko, amenitoa huko. Ni kweli nimeharibu ndoa za wengi, ni kweli nimevunja familia za wengi, lakini Bwana amenitoa. Amen. Ametoa mtu kuwa mvunjaji wa familia za watu, kuwa mpatanishi. Inawezekana, hakuna kinachomshinda Bwana. Inawezekana ukabadilishwa, na inawezekana Mungu anabadilisha. Hata kama wanakutazama kwa tabia za nyuma, wanakutazama kama Sauli, lakini Mungu anakutazama kama mpakwa mafuta wake. Amen. Lakini pia ni kweli Bwana ametubadilisha, lakini na sisi inatupasa sasa kuishi kama watu waliobadilishwa. Amen. Ametutoa tulikokuwa, ametuleta kwingine, amefuta majina mabaya, ametupa jina jipya. Tuishi sasa kama watu tuliobadilishwa, tuishi kama watu tuliokutana na Yesu. Kabla hujakutana na Yesu tulikuwa tunakuona unakaa vibarazani, unateta watu, unapiga umbea. Umeokoka, hatutarajii tena kukuona huko. Tunatarajia kukuona huko mtaani unawaleta wengine kwa Yesu. Amen. Tulikuwa tunakuona barabarani, njia panda, unavizia watoto wa shule, unaharibu watoto wa shule. Sasa hivi hatutegemei kukuona tena maeneo hayo. Tunategemea kukuona ukiwafundisha watoto habari za Kristo. Tunategemea kukuona ukiwarejesha wengine kwa Yesu. Amina. Kwa hiyo hata kama tumebadilishwa, basi tutembee kama kweli watu tuliokutana na Kristo. Tusitembee kama zamani. Tutafanya kweli watu, mtu anashindwa kweli kuamini kwamba huyu kweli amebadilika. Mbona alivyokuwa hivi alikuwa hivi, na sasa hivi amekutana na Kristo, lakini ndivyo alivyo, hajabadilika chochote. Kwa hiyo matendo yetu pia yaendane na namna Bwana anavyotaka, yaendane na mabadiliko tuliyoyapokea ndani yetu. Amen. Yes. Usiendelee kutenda vile vile. Tunamwona Sauli alivyobadilishwa. Hamna sehemu tuliona tena akiua watu. Hamna sehemu tena tuliona Waharibu watakatifu wa Bwana, lakini tulimwona akihubiri injili ya Kristo. Tulimwona akizunguka kuwahubiria watu. Kwa hiyo hata sisi tunapotolewa huko, tujitahidi basi kuacha tabia za nyuma. Tuishi kama watu tuliokutana na Bwana. Tuishi kulingana na jinsi Mungu alivyotubadilisha. Hapo hata sisi itatupa ujasiri wa kutembea, itatupa ujasiri wa kuendelea kumnena Kristo sawa sawa na jinsi Mungu anavyopenda. Amen. Biblia inasema Sauli aliendelea kupata nguvu na ujasiri, akithibitisha kuwa aliyekutana naye kweli ni Yesu Kristo. Amen. Lakini pia kuna mchakato wa kubadilishwa. Unapobadilishwa sio rahisi. Tunamwona Sauli alivyokutana na Bwana. Kitu cha kwanza alipofuka. Amen. Alipomaliza kuzungumza na Bwana, macho yake hayakuona tena. Kwa hiyo sio kitu rahisi unapokutana na Mungu, unapotaka kubadilishwa, ni lazima ukubali chochote kile utakachokutana nacho, chochote kile Bwana atakachoamua kutenda, inakupasa ukubaliane nacho. Amen. Sauli alipoteza uono wa macho yake. Sauli hakunywa, hakula ndani ya siku 3. Inawezekana hata wewe ulipokutana na Yesu hauoni chochote mbele yako, hauoni mwelekeo wowote, hauoni nini cha kufanya, hauoni nini unaweza kutenda, lakini Bwana anasema wewe simama tu ukauone mkono wa Bwana. Hata kama huoni unakokwenda, hata kama una tumaini lolote, lakini Bwana anasema wewe tulia tu ukamwone Bwana. Wewe tulia tu, Bwana anakupigania. Upo mlango Bwana anakwenda kufungua. Yupo mtumishi wa Mungu, Bwana atakwenda kukuagizia. Amina. Bwana alimtuma Anania akamsaidie Sauli. Sio kwamba alikuwa haoni, hapana, alijua anampitisha hapa, lakini mlango wa kutokea upo. Maana anasema katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo hata kama unakutana na chochote katika mchakato wako wa kubadilishwa kutoka kuwa mtu fulani kwenda kuwa mtu fulani, kutoka kuwa mtenda mabaya kwenda kuwa mtumishi wa Bwana, kutoka kuwa mtenda mabaya kwenda kuwa mtakatifu wa Bwana, inakupasa utulie tu, umsikilize Bwana anasema nini, umsikilize Bwana anataka nini, usikilize Bwana atakuagizia nani akutoe mahali hapo. Amen. Amen. Tupungiane mkono kidogo. Haleluya. Amen. Amina. Lakini pia tunajifunza nini kwa habari ya Sauli ama kwa habari ya somo hili? Amen. Tunajifunza kwamba Mungu ana uwezo wa kuokoa mtu yeyote. Amen. Mungu ana uwezo wa kumwokoa mtu yeyote. Haijalishi alikuwa ni jambazi sugu kiasi gani, haijalishi ni kahaba kiasi gani, haijalishi ni mlevi kiasi gani, haijalishi ametenda mabaya kiasi gani, Mungu akiamua kubadilisha, anabadilisha kweli. Amen. Neema ya kubadilisha Mungu anayo na anaachilia kwa watu anaowahitaji. Akimuhitaji mtu hakuna ambaye ana uwezo wa kukataa. Amen. Lakini kitu cha pili, Wa kumtumia mtu yeyote kwa ajili ya kazi yake. Amina. Mungu akihitaji utumike, hata kama ulikuwa nani, ana uwezo wa kumtumia yeyote. Kuna ambaye alitegemea Sauli anaweza akawa mtumishi wa Bwana kwa jinsi ambavyo aliwaharibu watakatifu wa Bwana, kwa jinsi ambavyo aliwaharibu waliokuwa wanaeneza Injili. Hakuna mtu aliyetegemea kama Sauli anaweza akatumika. Na hata baada ya kugeuzwa bado watu walimwogopa, waliokuwa wanamfahamu kama Sauli walimwogopa. Kwa hiyo Mungu akiamua kukutumia, anakutumia. Haijalishi wanakuonaje, lakini Bwana akiamua kukutumia, anakutumia. Nasema hata wewe inawezekana. Mungu ana uwezo wa kukutumia. Mungu ana uwezo wa kukufanya vile anavyotaka. Haujamshinda. Ana uwezo wa kutumia yeyote. Nani ajuaye? Kesho kuna mtu hapa atakuwa mhubiri mkubwa. Kuna mtu hapa atakuwa anaombea watu, ana huduma ya maombezi kubwa. Anayejua kesho yetu ni Mungu peke yake. Hata wewe unaweza ukawa hujui kesho yako, lakini Mungu anajua. Anasema nilikufahamu toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo yawezekana hata mama yako amekulea hajui amelea nani, amekunyonyesha hajui ananyonyesha nani, lakini Mungu anakufahamu. Mungu anajua kesho wewe utakuwa ni nani. Mungu anajua kesho wewe utatenda nini, atakuagiza wapi. Amen. Nasema inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana hata wewe ukawa mtumishi wa Bwana. Inawezekana hata wewe Bwana akakutumia. Inawezekana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usitazame kesho yako, usitazame kesho yako, usitazame jana yako, usitazame leo yako. Bwana anabadilisha, Bwana anabadilisha. Wewe simama na Bwana, wewe simama na Bwana. Bwana anajua atakutumia lini, atakuinua lini. Wewe tulia mbele za Bwana. Usijidharau, usijione wewe mnyonge, usijione mimi sifai kwa chochote. Hapana. Mungu anasema anaviinua vinyonge. Amen. Kwa hiyo unaweza kuwa unajidharau, unasema kwa jinsi nilivyo nitafanya nini? Lakini Bwana anajua. Bwana anaelewa wewe ni nani. Hayo majina ya nyuma yasikupe shida. Unachotakiwa kuangalia ni mbele. Hutakiwi kuangalia nyuma. Mwambie adui, mimi sio Sauli. Mwambie huku nilishatoka. Hata ukikutana naye asikukumbushe. Unajua kuna watu tunakutana nao wanaanza kutukumbusha. Si ndio wapendwa? Anaweza kukupigia stori za zamani. Mwambie usinikumbushe, mimi huko nilishatoka.
Amen.
Mwambie umebaki peke yako. Mungu akupe neema na wewe ubadilishe. Ni kweli tulifanya wote hayo. Ni kweli tulitenda wote. Lakini mimi sio yule tena. Amen. Wewe sio yule. Amen. Wewe Bwana amekutoa. Wewe Bwana amekubadilisha. Kwa hiyo mwambie adui, usinihubirie matendo yangu ya jana. Asije akakurudisha nyuma bure. Amina. Si unajua vimaneno vinauma. Unaweza mmekaa mnaanza kupiga story, mnaanza kuulizana. Sijui habari za chuo hivi, yule yule mtu wako vipi, sijui imekuwaje. Mwambie shetani, usinihubirie habari za juzi. Mungu ameshanigeuza. Mungu ameshanipa Mimi sio yule. Kweli nilikuwa muongo, ulinijua kwa jina la msambaza maneno, lakini Mungu amenitoa, siko huko tena. Amen. Mwambie adui, mimi sio yule. Mwambie adui, mimi sio Sauli. Bwana amenibadilisha, Bwana amenipa kazi ya kufanya. Mimi ni mteule wa Bwana, mimi ni masihi wa Bwana. Nilitangaze jina lake, nimuinue Kristo, nimuinue Bwana. Mwambie adui, usinihubirie ya juzi. Amen. Asikuhubirie hizo habari, asije akakurudisha nyuma bure, ukaanza kuua tena. Amen. Mungu ameshakutoa kuwa muuaji, asije akaanza kukuhubiria tena kaloka kuwa kakaanza kurejea. Amen. Kubali kutoka Mungu anapokubadilisha. Kubali kubadilishwa. Amen. Amen. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hata wewe ambaye hujabadilishwa, Mungu anao uwezo wa kukubadilisha. Wewe kaa tu mbele za Bwana, wewe tulia tu mbele za Bwana. Yamkini siku yako haijafika, lakini hiyo siku itafika. Kuwa mwaminifu tu mbele za Bwana. Amen. Ni wakati tu, ni kitendo cha siku moja, Bwana anakutoa. Hayo majina yote wanaokuita ya nyuma, Bwana anakwenda kuyafuta. Amina. Hawatakuita kwa majina hayo tena, watakuita kwa jina jipya. Hawatakuita Sauli tena, watakuita Paulo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea hiyo neema. Amen. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kweli Bwana kama jinsi aishivyo, kama amekubadilisha, ninakuombea hiyo neema. Adui asikugeuze tena, adui asikurudishe nyuma tena, adui asikurudishe nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata wewe ambaye hujabadilishwa, Bwana ana makusudi na wewe. Leo kalituma neno lake, anasema unabadilishwa, unabadilishwa. Hata kama umetenda dhambi kiasi gani, hata kama umetenda mabaya kiasi gani, neema ya Bwana ipo, neema ya Bwana ipo. Mwambie adui, ni kweli nilikuwa muuaji, ni kweli nimeua watu wengi, nimeharibu wengi, lakini Bwana amenibadilisha. Mwambie adui, ni kweli ulinifahamu kwa hayo, ni kweli ulinijua kwa tabia hizo, lakini Bwana amenibadilisha. Mimi sio huyo tena, wewe sio huyo tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka wewe sio yule, wewe sio wa juzi, wewe sio wa juzi, wewe sio wa mwaka jana, wewe sio kahaba, wewe sio mlevi, wewe sio muongo, wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Bwana. Pokea neema hiyo, Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako, simama kwa miguu yako tuombe. Inua sadaka yako juu. Baba Mtakatifu, ninakutukuza, ninakuinua. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako. Tazama e Bwana, wamekuja hemani mwako, hawajaja mikono mitupu, wameleta Bwana kile kidogo ulichowabariki. Nami Bwana kama mtumishi wako ninatamka baraka zako e Bwana kwa kila mkono ulioinua kukutolea. Baba, ninaomba ubariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu. Amen. Amen. Tutoe. Haleluya. Amen. Amen. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako e Bwana. Ninawaleta watoto wako Jehova mikononi mwako. Tazama Bwana, wameshika mikononi mwao fungu la kumi. Baba, kama jinsi ulivyoagiza, nami Mungu ninatamka kwa kutii neno lako na kuleta fungu la kumi mbele zako. Baba, ninatamka maongezeko kwa biashara zao. Ninafungua milango yao ya fedha iliyofungwa. Baba, ninafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamkemea kila alaye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa Bwana, hawatapoteza, hawatapata hasara. Maana Mungu wamekutii, maana Bwana wametii na kutenda Bwana sawasawa na neno lako. Ninawabariki kama mtumishi wako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akakuongeze, Mungu akakutendee kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Uharibifu usiwepo juu yako. Kuanzia sasa habari njema zikasikika katika masikio yako, na Yesu Kristo akusaidia kuinua katika jina la Yesu aliye hai. Wacha baraka zako, baraka za Bwana ziambatane pamoja na wewe. Ninakubariki mimi kama mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya mtumishi aliyepita. Yesu Kristo zidi kuinua vipawa vingine na vingine, wakawepo wanawake wengi wenye uwezo wa kuhubiri, vijana, wa baba, mabinti, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Sikia